Josephine Genzabuke atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji. Tutamalizia na Mheshimiwa Subira Mgalu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba niungane na wenzangu kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Kigwangalla pamoja na naibu wake Mheshimiwa Kanyasu, Katibu Mkuu na wafanyakazi wote wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa ninaunga mkono hoja. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuruhusu baadhi ya maeneo ya wafugaji na wakulima waweze kupatiwa maeneo ya kulima na maeneo ya malisho. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaomba niendelee kusema kwamba maeneo ya kilimo na malisho ya mifugo yameendelea kupungua kutokana na ongezeko kubwa la watu. Hivyo basi unakuta eneo la kilimo halitoshi, lakini pia eneo la malisho ya mifugo haitoshi. Ombi langu, ninaomba serikali iweze kuridhia kupunguza eneo la hifadhi na maeneo ya akiba kurudi kwa wananchi ili waweze kupata maeneo ya kulima na maeneo ya kulishia mifugo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa ninaiomba serikali izingatie kauli ya Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuendelea kutenga maeneo ya wafugaji na maeneo ya wakulima. Ukiangalia migogoro mingi iliyopo nchini ni kutokana na upungufu wa ardhi ya wananchi kulima, lakini pia na malisho ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, kule kwetu Kasulu, eneo la akiba la Makere Kusini, bado kuna mgogoro mkubwa. Pamoja na kwamba serikali imeongeza eneo kidogo, lakini bado wananchi wana mahitaji makubwa ya kupata eneo la kulima kwa sababu watu wameongezeka, ardhi inabaki kuwa ile ile. Naomba serikali iweze kuruhusu kuongeza kipande kingine. Na niombe Mheshimiwa Naibu Spika, watu wa TFS waache kuwasumbua wananchi, waendelee kuwaelimisha, kwa sababu nimeshawahi kusimama hapa kulalamika kuhusu watu wa TFS wanavyowasumbua wananchi. Ninaomba wawaelimishe kwa kukubaliana na kuwaelekeza jinsi gani wanatakiwa kufanya, kuchukua wakati mwingine mali zao, kuchukua pikipiki wakachoma, wakati mwingine kuchukua baskeli zao. Wawaelimishe, wakae nao, wakubaliane ili waweze wote kutoka kwa pamoja. Mheshimiwa.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa, asante sana. Mheshimiwa Dr.